Asante sana. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Your Excellency, Rais wetu mpendwa William Samoei Ruto, Makamu wa Rais Rigathi Gachagua, Mama wa Taifa, mawaziri, Prime Cabinet Secretary, waheshimiwa wenzangu na ndugu zetu Waislamu. Assalamu alaikum. Leo ni siku ambayo tuna furaha ya kwamba mmetualika. Sio jambo la kawaida. Mtu akiwa na hafla kama hii hualika marafiki, na nawashukuru kwa sababu ya kutupatia mwaliko huo. Nashukuru waziri wetu Duale, nashukuru Mzee Yare rafiki yangu ambaye ndio chairman wa Eastleigh Business Community. Yangu sio mengi. Kwanza Rais, unikubali niwatambulishe wale MCAs ambao tumekuja nao kutoka Nairobi County Assembly wakiongozwa na kiongozi wetu wa UDA katika Assembly Mheshimiwa Anthony Kiragu, sijui amekaa wapi, siwezi muona, nafikiri ako kule nyuma. Tuko na Mheshimiwa wa California Ward Hashim Kamau. Hashim ni wa California ambayo yuko area ya Kamkunji. Tuko na Mheshimiwa Eutychus Mukiri kutoka Kahawa Ward. Tuko na Mheshimiwa Faria ambaye ni nominated na tuko na Kame Adano ambao wamekuja hapa. Tafadhali tuwapigie makofi kwa kuwa na sisi. Your Excellency, Eastleigh Business Community ni watu wa maana sana, na nawashukuru sana watu wa Eastleigh Business Community na pia Waislamu wa Nairobi kwa jumla kwa vile mmesimama na serikali yetu na pia mmetushikilia mkono. Nawashukuru kwa kura na nawashukuru kwa ile mambo ambayo tulikubaliana tutaweza kufanya pamoja. Your Excellency, tayari na najua unakumbuka tukiwa na wewe kuna mambo mengi ambayo tuliwaahidi jamii ya Waislamu katika ile iftar ambayo tulifanya kabla ya uchaguzi, na mambo hayo tumeanza, Your Excellency. Hivi majuzi tumekaa na Eastleigh Business Community, nilienda kuwatembelea kule Eastleigh, tumezungumza tayari na wafanyia mabarabara 23 ambayo inaendelea katika Eastleigh na pia katika industrial area, kwa sababu hawa ni wafanyabiashara, hawa hawakuji kuomba, huja kusaidia, na nawashukuru sana. Ukiangalia sasa na Mheshimiwa Yusuf ata confirm Doro, Winami Second Avenue, 6th yote tunafanya ili waweze kufanya biashara vizuri. Your Excellency, pia nakushukuru kwa niaba ya watu wangu wa Nairobi na watu wa Eastleigh kwa sababu hawa ni watu ambao hufanya ujenzi. Nakushukuru kwa sababu tukiwa Shauri Moyo nilikuomba ya kwamba ile building height restriction ambayo ilikuwa imewekwa maeneo ya Eastleigh kwa sababu ya airbase itolewe ili tuende juu. Nairobi hatuna ardhi nyingi ya kujenga, ile ardhi imebaki sasa ni hewa ya kupanda juu. Na kushukuru Your Excellency, ulizungumza na jeshi kwa sababu wewe ndio amiri jeshi mkuu, na wamefungua sasa, tunapanda hata 50 kama mnaweza ujenge, lakini tutatangaza the new zoning framework, nafikiri floors 25. Your Excellency, ni mambo mengi ambayo sitataja yote kwa sababu ya muda, lakini nakumbuka tulisikia kilio ya vijana wetu sana sana wa Kamkunji na Eastleigh kwa mambo ya harassment, mambo ya profiling na mambo ya kubagua wakati wa kutafuta vitambulisho. Wengi wakienda kutafuta kitambulisho wanaambiwa wewe umetoka border sijui county, wanakuwa profiled. And you said that a first class country cannot have a second class citizen. Your Excellency, I thank you because najua hiyo mambo imeanza kubadilika. Kama wazee wanajua huyu mtoto, wanajua huyu ambaye ametoka ni wapi, tafadhali tuwaharakishie. Your Excellency, nikienda kumaliza, tumekubaliana na Eastleigh Business Community mambo ya Eastleigh Market ambayo ilikuwa imekwama kwa muda mrefu. Kulikuwa na kesi kubwa kotini ambayo tayari tumeshinda. Tutajenga nao pamoja as public private partnership ili mambo ya hawking tuweze kumoderate hapo, watu waingie katika Eastleigh Market, na najua hiyo ni jambo ambao wamekuomba na nakushukuru kwa sababu umetusaidia na kila msikiti sana sana zile za kule chini mtaani tutawajengea boreholes ili kuwe na maji, kwa sababu Uislamu Watu wakienda kwa sala, maji ni muhimu sana, si ni kweli? Your Excellency, thank you. Athi Water tunafanya nao na Nairobi Water ili tujenge boreholes. At least we are starting with 17. Nitakuomba, Your Excellency, unisaidie at least even just we double so that they can have the dignity when they go for their prayers to have water in the mosque. Finally, Your Excellency, naomba Waislamu wetu, ndugu zangu, hizi siku za Lailat al-Qadr ni siku muhimu sana, si ni kweli? Na hapo ndo najua maombi husikizwa. Your Excellency, you know in that period one of the odd number days, ile wanaomba kwa msikiti hujibiwa. Muombee amani ya Kenya, muombee rais wetu William Ruto. Rais wetu William Ruto apate maarifa, aongoze bila kusumbuliwa, kwa sababu kura alishinda na yeye ndo amekalia kiti, si ni kweli? Asante sana, tuko pamoja, Waislajirna pamoja. Thank you.